Yes.
Tuamini na tuombe. Tuamini na tuombe. Bwana ni asante, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo Bwana. Tunapoanza ibada yetu ya vijana Bwana, utuongoze Bwana, uwe na sisi Bwana, utulinde pia utupe maarifa na akili Bwana ya kusoma neno lako Bwana. Tunapoanza neno lako Bwana, uwe nasi mpaka mwisho wa ibada Bwana. Jumapili hii ya leo tunakushukuru, umetupa afya na umetulinda. Naomba hayo machache katika jina la Yesu Kristo, naomba nikiamini. Amen. Praise God. Leo tunaenda kusoma katika kitabu cha First Timothy. Leo tunasoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 4 hadi wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Our main topic today ni kuhusu every creature of God is good. Bwana Yesu asifiwe. Inatuambia kuwa kila kiumbe cha Mungu ni cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. In the book of Timothy, First Timothy chapter 4 to 12. Tunaanza hapo chapter 4, inatuambia every creature of God is good. Bwana Yesu asifiwe. Verse 4 inamaanisha hivi: kama wewe ni binadamu na kweli unamwamini Mungu, wewe una maana sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inatueleza kuwa sisi kama binadamu ambao tunaamini Mungu, tuzidi kumwamini Mungu kwa maana una muhimu, uko kama dhahabu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau, usijione kuwa hauna haki wala hauna maana. Machoni pa binadamu unaweza kuwa hauna maana, bali kwenye macho ya Mungu uko na maana sana. Praise God. Tukisonga hapo verse 5 inatuambia sanctified. What is the meaning of sanctify? Maana ya kuwa sanctify inatuambia kuwa mtu katika Biblia, mtu kama Jacob alikuwa sanctified. Praise God. Ukienda, Mungu alichagua Jacob pale Israel kuongoza pale Israel kwa maana alikuwa sanctified. Meaning of sanctified inamaanisha kuwa kitu ambacho kimetakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kama sisi mbele za Mungu tumetakaswa. Praise God. Tumetakaswa kiaje? Tumetakaswa na neno la Mungu, pia tumetakaswa kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kimetakaswa ni kile kitu ambacho kimeombewa na kimewekwa dhahabu, kimetolewa sacrifice mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So wewe ukijua kama umetakaswa kama Mkristo mbele za Mungu, kuwa utakuwa uko sanctified. Praise God. Kwa maombi mbele za Mungu utakuwa umetakaswa. Pia ukitakaswa unakuwa na blessing. What's the meaning of blessing? Baraka. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na baraka mbele za Mungu ukiwa umetakaswa. Praise God. In verse 6 inatuambia kuwa good minister of Jesus. What's the meaning of good minister of Jesus? Good minister of Jesus ni inatuambia kuwa unafanyia Mungu kazi. Praise God. To be a good minister of Jesus, you must work, you must doing the work of God. Yaani wewe ni mtumishi mwema katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo inamaanisha kuwa tunapoomba hivi, kama we ni kiongozi, kama we ni pastor, kama we ni kiongozi mahali popote, we ni mtumishi wa Mungu, we ni mtumishi mwema mbele ya Mungu. Praise God. Mtumishi mwema mbele za Mungu ni yule ambaye Mungu amechagua. Mungu anamchagua kuwa na mamlaka katika neno lake, kuongoza wale ambao wamepotea wajue Mungu ni nani, kuongoza nchi pia ni kuwa Mungu amekuchagua. Praise God. Mungu huwa anachagua kiongozi Aongoze kila mtu na ajue kazi ambayo anafanya mbele ya Mungu. Praise God. In verse 7 ambia refuse prefer. Meaning of refuse prefer inamaanisha kuwa hadithi za kizee. Bwana Yesu asifiwe. Hadithi za kizee ni zile hadithi ambazo zina maana mbele za Mungu. Praise God. Mungu anaweza kuambia story ile haihusiki na Biblia, haikufurahishi, haiendelei na maneno la Mungu. Praise God. Mtu anaweza kuambia story, mwenzako anaweza kuambia ile story ambayo yani kitu ambacho hata akikwambia haikujengi kibibilia, haikujengi kimaisha. Hiyo inamaanisha ni hadithi ya kizee, yani mambo ambayo hayana maana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiingia hapo verse 8 inatuambia but godliness is profitable. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ambacho kinatoka katika Mungu ni kitu cha maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kama dhahabu, kitu cha maana. Kile kitu ambacho kimezaliwa na Mungu, kimebarikiwa, ni kitu chenye kina maana sana. Kama biashara, ile biashara ukifungua biashara na ikuwe biashara imesimama na Mungu, ni biashara yenye maana. Praise God. Kama kazini pale, ukiwa pale kazini, hapo kazini unaweza kuwa unafanya kazi na hiyo kazi hata mbele za Mungu haifurahishi Mungu. Praise God. Kuna kazi zingine hazifurahishi Mungu, kama ukahawa haiwezi kufurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kazi ambayo inafurahisha Mungu. Kama kazi ya kanisa ni kazi inafurahisha Mungu. Praise God. Every inatuambia ni verse, in verse 8 inatuambia every good godliness is profitable. Kitu ya Mungu ni kitu chenye maana. Bwana Yesu asifiwe. In verse 9 inatuambia this is faithful saying of acceptation. Bwana Yesu asifiwe. Inatuambia hiyo ni kitu chenye imani. Kitu chenye imani ni kitu gani? Ukiwa na imani mbele za Mungu ni kitu kingine cha maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikosa imani mbele za Mungu hakuna ambacho utapata. Praise God. Inafaa sisi kama Kristo tuwe na imani. Tuwe na imani kuwa uko na target hapo mbeleni kwa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hivi try to look like future. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kuonekana kama maisha zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani utakuwa unajaribu kuona maisha yako zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani hautakuwa unatembea tu hivi na umekuwa mnyonge, unajiuliza maswali, hata unajiongelesha peke yako kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani unakuwa mtu mwenye imani. Mtu yupi? Ni yule ambaye anajua kile ambacho anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni yule mtu ambaye anajua hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na imani unajua kile ambacho unahitaji katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inatuambia to look like your future. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kuonekana kama maisha yako ya ujao. Bwana Yesu asifiwe. In verse 9 inatuambia hivi. In verse 10, for we both labor and suffer reproach because we trust in the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tunaumia kwa sababu tuko katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa Mkristo lazima uumie, lazima upitie shida kadhaa ndio ufikie malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Mkristo ambaye ametembea tu ametoka pale chini kama ako sawa. Hakuna Mkristo ambaye maisha yake imekuwa tu sawa. Lazima uumie, lazima upitie mambo mengi, lazima upitie changamoto. Praise God. Changamoto inakuja kivipi? Changamoto unaweza pata changamoto kwa njia yoyote, kwa magonjwa, kwa kupigwa vita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haukati tamaa, uko tu pale unasema nimesimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inatuambia we trust in the Mwamini Mungu. Mwamini Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama Kristo tuamini Mungu aliye hai. Praise God. Hata mwenzako akate tamaa, mwambie amini Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu ndio anajua yote.
Kwa maana Mungu ndiye ana uwezo. Praise God. In verse, command and teach. God. Kuwa na mamlaka na ufunze. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na mamlaka katika kila nia na ufunze. Usijione tu wewe hauwezi chochote. Jaribu kila nia, ujue kufunza wenzako, ujue kucommand. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ukijijua utajua kuwa Mungu amekuumba kama kiongozi, hajakuumba kubaki pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuumba kama kiongozi, lazima ukuwe na imani na lazima ujue kucommand na kufunza. Praise God. In verse 12 inatuambia, let no one despise youth, but be example of believers in words. Praise God. Usiwache mtu akuchanganye katika maisha, akuchanganye kwa njia yoyote, lakini muamini, uamini na uamini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama vijana ama wanarika, tuamini katika neno la Mungu. Praise God. Tuamini kuwa anaweza yote. Tuamini, ukitembea hivi jiamini. Amini kuwa unaweza, kwa maana uko na Mungu kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na tuambie in conversation, in spirit, in purity. Bwana Yesu asifiwe. Amini katika neno. Amini katika yale ambayo unatamka, yale ambayo unaongea kwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jiamini, amini kwa kila njia. Praise God. Ukijiamini hivyo utakuwa kuwa ni utasimama yale kama mnara katika neno la Mungu. So our topic today inatuambia creature of God is good. Jua wewe kama kiumbe cha Mungu una maana sana mbele Mungu, ni mzuri. Praise God. Ni hayo tu kwa leo na mbariki.